Tukitaja ngoma ambazo zimehit sana mtaani, kwenye mitandao na sehemu mbalimbali ambazo utaweza kusikia muziki wa Bongo Flava, basi ngoma ya Marioo Bia Tamu ni kati ya ngoma ambazo zimevuma sana. Yes, na hii inadhihirisha ukubwa wa Marioo as day goes, kwa sababu amezidi kupiga hatua za kimuziki wake, amezidi kukusanya mashabiki wapya kadri siku ambazo zinaenda. Unajua kuna record label kubwa hapa Tanzania na wasanii wa record label hizo ndio ambao wameonekana kufanya vizuri zaidi, lakini Marioo ameweza kupita katikati yao na kufikisha muziki wake sehemu ambayo ni kubwa na kila msanii anatamani kufika hapo alipo, kwa sababu kuna wasanii hata ambao wapo chini ya lebo hawajafika level ya Marioo. Marioo ameweza kufika level hiyo, na leo hii ikiwa ni Februari 21 mwaka 2022, Marioo ametambulisha rasmi wimbo wa Bia Tamu Remix ambao amewapa kama zawadi kuimbia klabu ya Yanga ambayo ni klabu yake mpya kwa sasa, kwa sababu hapo awali Marioo alikuwa ni shabiki wa Simba, lakini anasema kwamba sitaki stress, mimi nimehamia timu ya wananchi, timu ya Yanga. Ukisikiliza Bia Tamu Remix ambayo amezungumzia content ya Yanga, utasikia maneno mengi sana humu ndani ikiwemo Makolo ambao ni Simba, jina la kitani ambalo Haji Manara amezoea kuwaita wapinzani wake Simba kwamba anaita Makolo. So Marioo ameisifia sana Yanga kwenye Bia Tamu Remix na unaweza ukaisikiliza sasa kupitia kwenye digital platforms mbalimbali. Na wimbo huo umetambulishwa leo rasmi kabisa na Yanga wenyewe na Marioo mwenyewe akiwepo katika press hiyo ya waandishi wa habari. Na Marioo katika mazungumzo yake na waandishi wa habari, Marioo amesikika akitamka maneno haya: sasa nipo rasmi Yanga. Zamani nilikuwa nashabikia timu ile nyingine, mimi sipendi stress, tu enjoy na wimbo huu wa Yanga Tamu. Hayo ndiyo maneno ya Marioo alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari mchana wa leo, wakati akitambulishwa kama mwananchi shabiki mpya wa Yanga, lakini pia akitambulisha wimbo wa Bia Tamu kama wimbo rasmi ambao ameufanya kwa ajili ya timu ya Yanga, yes, ambao wanaongoza ligi kuu ya Tanzania bara mwaka huu 2022. Yeah.